Na ile ya ulinzi imeombwa kuondoa marufuku ya kutoka nje katika kaunti za Pokot na Turkana ili kurahisisha shughuli za usafiri nyakati za usiku katika barabara kuu ya Kitale kuelekea Lodwar. Ikumbukwe kumekuwepo na marufuku ya kutotoka nje nyakati za usiku katika kaunti hizo katika harakati za kuwakabili majangili. Mwanahabari wetu Isaac Famba na mengi zaidi.
Visa vya wizi, uharibifu wa mali pamoja na mauaji ya kinyama ndiyo chanzo kikuu kilichosababisha serikali kuweka marufuku ya watu kutoka nje na hata usafiri wa usiku kwenye barabara kuu ya Kitale hadi mjini Lodwar, kaunti ya Turkana. Marufuku hayo sasa zaidi ya mwaka mmoja yametajwa kulemaza uchumi wa maeneo haya, ikizingatiwa shughuli za uchukuzi na biashara zimeathirika pakubwa. Kwa mujibu wa wakili katika mahakama ya upeo nchini Joshua Ngelei, kilichosalia kwa sasa ni serikali kuondoa marufuku hiyo ili kutoa nafasi ya upigaji jeki biashara na uchukuzi kwenye barabara hiyo.
We need to find a way that as we look for security, as we promote security, as we protect security, that the businesses, the lives of our people are not interfered with to the extent that ile the opportunity or their ways of generating income and living in dignity is lost.
Kando na uchukuzi, hali hii pia imewaathiri pakubwa wasafiri, huku baadhi yao wakilazimika kukesha kwenye magari ya uchukuzi katika eneo la Kainuk saa za marufuku hayo zinapotimia, ambapo ni saa 12 jioni hadi saa 12 asubuhi.
Kama kuna shida mahali pale, watusaidie, kwa sababu wananchi wanapoingia kwa gari na waende na basi, kufika pale lazima walale. Wakifika hapo saa 12 lazima walale, watoke saa 12. Na hiyo basi imebeba watoto, imebeba mama, hao wamama wote wanateseka. Kwa hivyo mimi ningeuliza kama ingewezekana hiyo kafyu iweze kumaliziwa.
Kwa sasa viongozi wa maeneo hayo wametakiwa kufanya kipaumbele suala la amani na maendeleo kwa wakazi ambao wanaishi kwa hali duni kutokana na visa vya utovu wa usalama.
Political leaders over the years have used insecurity as a campaign strategy. Ninasimama ati mimi ndio bingwa, mimi ndio nitapigana na hiyo, mimi ndio huyu, ninajua vile tutafanya hivi. This is 60 years on, we are still talking about the same political intrigues. Nobody is talking about what development are we going to bring to ensure that our people walk away from this way of life. In fact, more than 70% of the residents of these areas don't want insecurity. There are few elements. Majority of them want good roads, want good water, want proper education system, want commercial business to thrive amongst their communities, want markets built. It's a very few percentage.
Isaac Famba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.